Akanirudisha sehemu ya Kimwani, akanielekeza mganga huyo mmoja sehemu ile yote, akanicholea picha jinsi takavyoenda, nikainasa.
Ndio.
Nikaamua kurudi. Porudi nikaendelea na shughuli zangu za kawaida. Je, ukiwa hauna nani umeishiwa ni kazi. Kaamua kurudi kijijini.
Sawa.
Kurudi kijijini, unajua hapo niliacha rehani pikipiki yangu inadaiwa na mtu alinipa hiyo hela. Basi huyo mtu alikuwa, Mungu ambariki, nilikuwa najua kwamba atakuja kunigeuka kwamba anazalisha hela, kumbe akufanyaje. Nilipofika nikamuita, nikamwambia bana, mimi niuze po shamba langu. Nikishauza tukapata mteja. Basi akakubali yeye kulinunua, akaenda akanipa hilo, tukaandikishana. Basi akakata 300,000 yake akanipa zingine, kaondoka kaenda kwenye kisiwa kile cha Kazimbwe kule, nikaanzia kufungua duka.
Ndio.
Kafungua duka, nikaanza biashara kuuza, pakia vinywaji, kila kitu, kaanza kuuza. Duka linafanana kama linaenda. Duka likifika hatua linafanyaje? Linasimama kabisa,
Sawa.
inafanana kama vile linaenda, mara linasimama. Kamua mimi mwenyewe kufanyaje? Kwenda kwa yule mganga ambao nilipewa na data na yule.
Hapo ulikuwa umepewa ile.
Nilienda kwa yule kwa mganga, nikafika. Yule mganga akaniambiaje, usubirie, usiwe na haraka, mtoto wangu. Alikuwa mzee, alikuwa na wagonjwa wengi hapo amelaza, anawatibu.
Sawa.
Basi akasema usubirie, usiwe na haraka, kuangaliwa kwako utasikia na kuita. Kakaa mule, kakaa mule, unakucha, sioni ananiita. Nakaa mule, sioni ananiita. Lakini tukiamka tunakaa hapo, tunacheza karata, tunafanya vinini.
Ndio.
Muda wa chakula ukifika tunakula. Basi siku moja ikawa ni asubuhi, akaniita akasema, kijana wangu, wanataka kwenda kusaga, leta hela waende kusaga.
Ndio. Ndio. Aha.
Nikachukua 10,000 nikampa. Basi akasema naendelea tu, wakiniambia wazee wangu wapo wanakuchunguza,
Wanaangalia moyo wako.
wanakuangalia. Wakisha wataniambia tu, sio na wasiwasi. Akaondoka akaita sijui kijana gani, na mimi nikarudi humo kwenye kambi yake,
Sawa.
nikakaa. I say situi,
Upo tu.
nipo tu, naendelea kukaa. Sasa ikaje kaniambia nitoroke, maana niende kuwa nadunduliza tu kwenye tu nani tu biashara twangu huto, ninaganga gaga, mara niliacha nimefunga.
Ndio.
Au yani je, wakini kija wakavunja wakatuchukua na tonyewe, nimeshaisha nitaanzia wapi?
Sawa.
Basi toka hapo nikakaa, nikaona siku zinafanyaje, zinaenda.
Sawa. Okay.
Ile usiku nikalala, nimepanga mipango ya kufanyaje, ya kuondoka.
Sawa.
Basi asubuhi ananiita, anasema kwamba wazee wangu niliongea naye usiku, wamekukubali, Lakini watafutie ndege yule mwenye mkia mrefu umulete. So naona wanaruka, yule mwenye mkia mrefu ndio wanaotaka ndege, hawa ndege wanaoruka
Eh. Ulete.
uleta.
Eh.
As akanani akaniambia kwamba nitafute mtu wa kunitengenezea manati.
Sawa. Mm.
Nikaanza vichakani, yule ndege unajua kuja kumtafuta mpaka utumie muda.
Manati ya kupigia ndege. Mm. Sawa.
Yani unapata wengine, lakini yule wa mkia mrefu umuone.
Eh. Mm. Ni wa rangi gani? Yule mwone nyeusi na nyeupe?
Yani yupo ana mkia mrefu, ana rangi hapa, ana rangi hapa na rangi hapa, lakini kuanzia huku ni kama unavyoona kama ya nani ya zamba, kama shati hilo kama kwenye damu mzee.
Eh. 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 Ah, nyekundu nyekundu fulani. Damu ya mzee. Eh.
Unamjua huyo ndege?
Ah, ndege wako wengi.
Anaongeaga sana yani ila alfajiri kiki.
Hapo mpaka nimuone. Ehe.
Basi ana mkia mrefu, ana sauti ya mayai.
Sawa. Okay.
Basi
Mm.
nikaenda,
Ndio.
yani nilikuwa naenda ninarudi saa za kura, nikitulia wananiambia nenda, wananielekeza wanakochezea.
Mm.
Nikaja nikawapata karibu sita, wanaendaga mstari hivi wakianza kuruka.
Eh.
Winda wapi ndege huyo?
Mm.
Winda wapi ndege huyo?
Mm.
Ndege akawa ndege.
Mhm.
Sasa nikabidi nimuulize kwamba siwezi nikaenda kumuuliza kwamba naweza nikaajiri
Mm.
mtu wa kunipatia huyo ndege. Akasema kama una hela vijana wapo.
Sawa.
Nikabidi niajiri kijana wa kwanza,
Mhm.
anaenda na mimi naenda.
Mm.
Ndege huyu akawa matata, hapatikani.
Hapatikani. Mm.
Basi ikawa ninaendelea na mawazo kwamba hapa ninapoona hapa hivi vitu vya waganga vinaenda kunishinda hivi,
Mm. Sawa.
kama ni kwa hali hii
Mm.
mateso.
Mm.
Sasa kama huyu ndege mnapofika wanaruka, wanaenda sehemu zingine, hata miti mingine ni mirefu
Mm. Ndio. Ambao huwezi kuwafikia.
na huwezi kuwafikia, na ile manati zina uwindaji wake ambao wanavijua, mimi sivijui, na huyu anayevijua haleti.
Mm. Mhm. Sawa.
Basi yani muda umeshaenda, nikaja nikafanikiwa.
Mm.
Ile kijana akamleta.
Mhm.
Tulikuwaga tumeahidiana 5,000,
Mm.
lakini akataka 7,000.
Sawa.
Nikamlipa. Yule mzee akaniita akanipeleka kule nyuma,
Mm.
akaenda akampasua mule kwenye tumbo.
Ndio.
Ndima alipokuwa ananiangalizia, anaangalia maisha yangu, anaangalia jinsi ninavyoharibikiwa wapi.
Mm.
Kamaliza, akaanza kuniwekea
Damu.
madawa,
Aha.
akaniwekea madawa, akani za kuoga,
Mm. Mm.
madawa ya kukutengeneza hayo. Basi nilipofika hatua, akasema sasa hapo uko tayari, unaweza ukaenda kwenye kazi zako,
Mm. Mhm.
lakini yani sharti langu liko hivi, unapoenda ukifanikiwa unabidi ufunge 300,000 uzilete hapa.
Sawa. 300,000. Mhm.
Basi sasa nikaenda. Nilipofika siku hiyo ikawa hatari.
Ndio. Mm. Sawa.
Si nilifika kama muda wa saa 10 jioni, kuingia tu ndani
Ndio. Mhm. Mm.
kichwa kikaanza
Kwenye duka lako.
Kichwa kugonga kichwa.
Si ulivyoingia ndani kwenye duka lako.
Kwenye kuingia tu kwenye duka.
Eh.
Sikufungua duka, nimelala.
Kichwa kikaanza kuuma.
Acha hata
Mm.
nikaona hali inanizidia.
Mm.
Nikaenda kwa dokta.
Mm.
Kaanza vipimo. Nikiingia tu yani nikipata unafuu najipanga ili nifungue na mimi biashara nianze kufanyaje?
Mm.
Kichwa kinaanza.
Ndio.
Pigongwa kichwa, nalala. Mara hali ikawa mbaya. Kabidi niende kwenye hospitali iliyo kubwa.
Ndio.
Kaenda kwenye hospitali iliyo kubwa nikalazwa.
Mhm.
Nikapata unafuu. Nikarudi. Kujiandaa, nilifungua asubuhi saa 4 kichwa kikaanza.
Ehe.
Kichwa kikawa kichwa kinapiga mpaka yani ninapoteza hata ufahamu.
Eh. Mm. Ukinywa dawa hamna kitu.
Kinywa dawa hapa hapa hapana.
Mm.
Basi ninarudi kwa madokta.
Mm. Mhm.
Sasa nikaona sasa nifanyeje?
Ndio.
Kila nikifanya hivi kichwa kinafanyaje?
Mm.
Kinakuja. Basi hapo nimeshapoteza muda mwingi kwa mateso ya hayo, yani mpaka duka naliogopa kulifungua.
Eh. Mm.
Basi nikaja nikatumia tekniki ya kumuita mtu, kampigia simu akakubali kuja kuuza mule.
Mm. Na kichwa kukuuma ni endapo tu unafungua duka au ni hata ukiwa uko nyumbani kwako?
Hapana, ukiwa yani hata ukitoka kaenda huko kaanza kuongea kichwa, hapana.
Ni kufungua tu duka. Sawa.
Na kikianza mpaka uende kwa madokta, mpaka ule vidonge kwa uhakika.
Sawa. Sawa.
Yani ilikuwa nakula vidonge ambavyo hata hawanihesabii, kwa sababu kama hii diclofenac
Mm. Mm.
wanakuambia kwamba ule hizi mbili, lakini kulingana yani na jinsi ilivyo unakula hadi mpaka nne, labda kwa spidi kali kifanyeje
Mm. Kitulie, una overdose.
itulie.
Eh.
Aise, kuja kwa dokta, dokta akasema kwamba hizi diclofenac mbaya,
Mm.
hazitakiwi kuona unazila mara kwa mara.
Sawa.
Akawa ananiambia kwamba chukua dikoropa tu hii.
Usizidishe. Mm.
Dikoropa ni kila kuna chochote.
Mm.
Action ni kila, yani ni kama hewa tu.
Mm. Na action waga kali.
Lakini nikipiga zile nne
Na action waga kali sana. Yaani kali kwa maana ya inatuliza haraka.
eti mimi haikunisaidia chochote.
Action. Au si ulikuwa na mambo mengine?
Sasa ikawa nikarudi kwenye diclofenac yangu, napiga hadi mpaka 5 haraka haraka, ninapatamo wai.
Eh. Eh. Eh, eh.
Unajua shetani anachezeaga pale pabaya, akunase vizuri, akisha kukamua asi anafurahi, anashangilia.
Kweli. Mm. Mm. Sawa. Sawa.
Shetani ana darubini ya kuangalia maisha ya mtu ya mbeleni huku
Mm. Mm, mm, mm.
yatakuja kuwaje.
Ndio.
Mimi hili ninalijua kwamba kwa kuwa shetani alijua kwamba mimi sitakuwa wa kwake katika maisha yote, ndipo akanifanyia fujo, kwa sababu wale niliokuwa nikifanya nao biashara walikuwa wakizidi kupanuka kweli.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Yaani ukifika kwa watu mpaka unawatamani, lakini wao wakikuona wanazidi kukutamani tena wanakuheshimu kwamba wanafikiri labda una kitu, kumbe unaisha.
Huna kitu. Mm.
Ila siri imo ndani ya moyo wako.
Ndio.
Basi nikafanyaje? Ilikuwa
Ulikuwa umemwita mtu wa kufanyia duka kukuuzia?
nikamwita mtu wa kuniuzia.
Mm.
Yule mtu wa kuniuzia sasa akaja, nikamweka mule kwenye lile duka, akaanza kuuza, akaendelea kuuza, akaendelea kuuza, kakaa wote pale.
Ndio. Mhm. Mm.
Lakini mimi naingia mule, akinipa hela naenda kufata mzigo, ninaleta mali.
Mm. Sawa.
Anafanyaje? Anauza.
Anauza.
Tukakaa vizuri.
Mm.
Hata hilo duka lilimsaidia kupata hata mke.
Mm. Hilo duka. Sawa.
Basi sasa mimi nilipokuwa hapo Ikaja sasa hivi vitu vya hela nimeshavitoka zaidi, kwa sababu duka halina nguvu, halina sapota, wala sioni kama linapanuka.
Mm.
Ni la kucheza naye tu.
Sawa.
Yani unacheza naye, unaweza ukaenda hata kwa matajiri wale walio na mali,
Mm.
wakakupa mzigo ukaleta, hata na madeni kuja kuyamaliza kazi.
Ndio.
Ilikuwa siku moja yule alikuwa anauza kwenye lile duka akasafiri.
Sawa.
Aliposafiri mimi nikabidi nifanye kitu kimoja,
Mm.
nikae mule. Nilipokaa mule nimefungua hiyo siku, yani leo niambia usiogope tu, we nenda uuze na wewe.
Mm. Mm. Sawa.
Nikakaa mule kuuza tangia asubuhi mpaka muda wa saa 8 mchana. Zilipofika muda wa saa 8 akaja mzee.
Mm. Sawa.
Yule mzee alikuwa amebeba kamzigo kake.
Mm.
Yule mzee akafanyaje?
Ndio.
Akanunua maji, akanunua hapo na soda, nikamrudishia chenji.
Mm. Sawa.
Yule mzee akafanyaje? Akaondoka.
Sawa.
Anaondoka tu, mama wanakutana naye hapo kwenye dirisha la duka, wanasalimiana sana sana.
Mm. Sawa.
Yule mama anachangamka.
Sawa.
Basi yule mama akahitaji kitu fulani pale kwenye duka
Okay.
nimhudumie.
Mm.
Sasa nikamuuliza, mbona umekutana na huyu mzee unamjua?
Mhm.
Akasema namjua huyu mzee.
Mm.
Akasema ndio. Sasa akasema wewe usinipelepeleze, unapeleza nini? Nikamwambia hapana, huyu mzee amekaa kama mganga. Umemjuaje?
Mm.
Akasema nimemuona kama yani ni mganga. Kwani alishawahi kuja hapa? Akasema anakujaga yeye, anakaa anafikiaga hapo mbele.
Mm.
Akanielekeza.
Ndio.
Basi aliponielekeza kwamba ni sehemu ile, mawazo yangu nikamhudumia huyu, nikamwacha.
Mm.
Ilipofika muda wa saa 3 usiku kamili, nikaenda pale, nikakuta wanawake wanapishana pale kwa yule mzee.
Mm. Kwa hiyo mzee. Sawa.
Basi na mimi nikakaa hapo nje. Alipotoka yule mwanamke mmoja, na mimi nikaingia. Kuingia kaongea na yule mzee.
Mm.
Yule mzee akasema kesho asubuhi nitakuja kwako.
Sawa.
Haya, nikarudi. Kafunga biashara nikaenda kulala.
Mm.
Nilipofungua tu ile asubuhi tu ameshafika yule mzee. Yule mzee kila aliyokuwa anakuja pale anamwambia mpe, unataka nini mtoto wangu?
Sawa.
Sana sana wanawake yani.
Mm.
Anawanunulia, walikuwa wanakuja kununua nunua vitu bidhaa pale.
Mm.
Basi anawanunulia, anawapa.
Sawa.
Sasa nikawa wakija tunafunga story. Hawapo watu tunaendelea na story ya kumwelezea.
Mm. Ndio.
Yule mzee hasa akaniambia kwamba kazi hii tutaifanya jioni.
Sawa.
Ikifika saa za kufunga kazi zako tunaenda kuifanya uje.
Mm. Mm. Ndio.
Zile saa zilipofika nikaondoka za kufunga, kaenda kwa akaniambia mpaka zifike saa 6.
Mm.
Nikakaa nikakaa nikakaa, basi zikafika saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Na watu wakaishaka wale walikuwa wanakuja pale kwa ajili ya matibabu yake.
Mm.
Basi walipokuja, basi yule mzee akatoa tuvifaa twake akasema twende. Tukaondoka.
Sawa.
Tulipofika njia panda, njia huku na hii njia huku, kwa akaniambia nikae katikati ya nini, ya zile njia.
Mm. Sawa. Ndio.
Nikakaa katikati ya zile njia. Nilipokaa katikati ya zile njia, akasema kwamba ukamate hela ambayo ni noti, utemee mate, alafu uiweke katikati hivi, alafu ukae.
Mm. Okay.
Nikakamata ile noti, nikatemea mate, nikaipanga katikati, nikakaa. Nilipokaa hapa hapo katikati,
Mm. Ndio.
basi akaja ye mwenyewe hapa kwenye kichwa, anafanya vitu yani kama vitu hivi, kama moshi unatoka kama nini hivi kwenye kichwa changu.
Kichwa chako. Mm.
Mara kwa analeta vingine anamwaga.
Mm.
Basi akamaliza akasema, wakati unaondoka usigeuke kuangalia nyuma, uondoke usiangalie.
Mm. Sawa.
Nikaondoka. Kwa hiyo ile noto naiacha pale, kaondoka, kaenda nikalala. Akawa anakuja pale, anakuja pale hapo kwenye duka, lakini hakuna mabadiliko ya hela yoyote, wala hata kuona mfumo wa nini wa hela.
Ndio. Sawa. Mm.
Basi siku moja yule mzee akapita amebeba mzigo wake, akaniambia, kijana wangu, lakini nimekuja kukupa agizo hili.
Ah. Mm. Sawa.
Atakuja mtu aniletee mzigo wangu hapa.
Mhm.
Akileta huo mzigo utunze,
Sawa.
usije ukafanyaje ukautoa,
Mm. Sawa.
wala usifungue ule mzigo kuangalia.
Kuangalia. Mm.
Akasema sawa, akaondoka. Tunaagana tu vizuri.
Mm.
Nikakaa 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 nikakaa. Sasa humo kawa nimepata tajiri mmoja wakuwa anachukua hapo mali za duka, nampelekea hela, ananipa mzigo, nikawa naleta.
Mm. Mm. Mm.
Hali kafanane na nataka kuchangamuka.
Sawa.
Kakaa kakaa, baadaye ikayumba, hali ikawa mbaya.
Mhm.
Maana inayumba wapi? Unapokoswa hela za kupeleka kule kwa tajiri, anapokaa amekusubiria, yani ujue kwamba unajengewa uaminifu, unafanyaje?
Maisha. Mm.
Kwa sababu mzigo upo hauendi, na unayoiuza inarudi kwenye matumizi, kwenye shida mbalimbali.
Ndio. Mm.
Basi katika hayo yote
Mm.
mekaa, hali inazidi kuwa mbaya. Basi katoka humo, ilikuwa ni siku moja, yani nimo mule kwenye lile duka, ninaona mtu mmoja anakuja, alikuwa na begi. Lile begi alipofika akaniulizia, akasema nimtafuta mtu mmoja ambaye anaitwa Steven hapo kwenye duka. Nikamwambia Steven ana umri gani? Akasema kwenye miaka 26 hivi 25.
Ndio.
Akasema mimi yani Steven labda uulize kwenye makambi ya wategaji wa dagaa huko kwenye masamaki, labda ndo unaweza labda wakamjua, lakini watu wengi wanaokuja wanabadilishaga majina.
Ya, wakifika huko.
Basi nikawa nimemwelezea taarifa hiyo. Basi wakati ninamwambia akasema kwamba sijara, sijui hoteli iko karibu hapo. Kamwambia iko karibu. Akasema na wewe unaweza ukaniwekea nani huu mzigo wangu,
Yeah.
begi langu nitalikuta.
Sawa.
Nikasema weka tu hapa utalikuta. Lakini hapo nikawa nimepoteza kukumbuka ile kumbukumbu ya yule mzee.
Eh,
Basi kamwambia weka hapo. Pokuja mpaka jioni tunakuja kufunga, yani haonekani huyo jamaa
aliyeweka mzigo.
aliyeleta mzigo, simuoni.
Mm.
Nikakaa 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 nikakaa, simuoni. Basi sasa ikaja siku moja hapo yani nikaitoa ile begi nikaipeleka huko kwenye vitu huko nikaiweka
Kuitunza.
kwa sababu mwenye nayo haji.
Lakini kumbukumbu ya kukumbuka yule mzee si, kwa sababu mimi nilishaona ujanja mwingi wa waganga.
Haipo.
Asi nikaendelea, siku zikapita, siku zikapita. Siku moja mzee akafika. Alipofika akafika pale kwenye lile duka langu na mzigo wake, alikuwa na mzigo kake. Nikamkaribisha. Akasema ngoja kwanza nifanyeje? Nifike kijana wangu. Unaendelea vizuri? Vizuri, nashukuru Mungu. Lakini ile tatizo la kichwa likawa limeisha hapo.
Okay.
Basi katoka hapo nikakaa. Yule mzee akaenda akafanya, akaanza shughuli zake. Alipoanza shughuli zake, basi baadaye akaacha kama siku ya tatu. Na mimi nilikuwa naenda kwake, lakini nakuta amebanana.
Alipokuja ulikuwa unaenda.
Baadaye akaja siku ya tatu, akaingia mpaka ndani.
Ndio.
Akakaa kwenye gunia, kwenye magunia hapo ya nani ya unga. Basi alipokaa pale tukaanza kuongea, akasema, akacheka, akasema kuna mtu alileta mzigo wangu hapa.
Sawa.
Akasema mzigo? Kumbukumbu. Nikataka kukataa roho, nikakumbushwa lile begi. Akasema hapa hajaja mtu yote kuniambia kwamba huu mzigo ni wa mzee, hapana. Labda alikuja hapa jamaa fulani alileta begi, alikuwa anauliza sijui Steven
Kijana.
kijana, akasema kwamba anaenda hotelini, akaliacha hapo begi, begi likamaliza muda arudi hilo begi mpaka nikaenda kuliweka.
Sawa.
Akasema huyu ni mzigo wangu niliutuma
Sawa.
yule mzee. Nikaenda, akasema ulete. Niliponyanyuka kuuleta akasema we tulia tu. Sasa hiyo siku hakulipa alivyokuwa anawapa watu. Hakunilipa hata hii. Kipindi cha nyuma alikuwa anawatuma, akiagizia ananilipa. Siku hiyo yani alitumia mpe soda anayekuja, mpe maji. Mara nataka nini kijana wangu? Hai. Basi nazidi kuwapa. Zilivyofika muda akaondoka. Alipoondoka basi zile saa 3 usiku akaja tena. Alipokuja tukakaa tukaendelea na nini, wateja wanakuja nini na nini. Zilipofika muda wa kuja kufunga, baada amekaa watu wakaishako. So unafika kipindi wanaishako kabisa, nataka nifunge niende kulala. Akasema nendo nilete hilo begi, funga huu mlango. Tukajifungia humo ndani, begi nikalileta. Akafungua hivi, Limejaa fedha,
Pesa tu.
pesa noti za 10 10. Akasema njoo angalie kijana wangu. Nikaenda pale nikazichungulia, limejaa furu, maburunguti ya fedha.
Sawa.
Nikatoka hapo nikasimama karibu na dirisha pale. Akaanza kunipa njia zote.
Sawa.
Umeteseka muda mrefu, kuna fedha ulizorudishiwa, lakini unatakiwa kukaa makini, usiwe mtu ambaye asaidii.
Inabidi kusaidia sana. Usijiunge na matajiri, inabidi kuwa unakaa peke yako. Usiwe mtu ambaye unapenda kula vizuri,